Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Mange Kimambi pamoja na mwanadada Mnalove. Baada ya mdada mmoja hivi ambaye huwa simjui kwa jina, lakini ni mdada fulani ambaye huwa anatukana sana watu. Huwa anatukana sana matusi nini, watu mpaka wengine sema kwamba sometimes anaonekana kama vile akili yake iko sawa, anatukana, anaweza kutukana matusi mpaka ukasema kwamba he, huyu vipi, huyu namna gani tena huyu, unajua zile. Sasa juzi kati nakumbuka alikuwa amekamatwa, lakini kwa sasa anaonekana tena karudi mtaani, karudi uraiani na akamfikia kumtukana mwanadada Mnalove na kusema kwamba mtoto wake alimtoa kafara, na akasema yule, narudia tena, alitoa kafara yule aisee. Hakuna Serengeti hapo tunywe aisee mara moja hapo. Hebu leta Serengeti hapo mara moja tunywe kwanza hapo mara haraka. Sasa Mnalove ameweza kuchukiza ile kitendo na kuja kusema kwamba naomba sana, naomba sana sana sana, sitaki mnitagi hizi video. Najikaza tu toka juzi kama sioni, ila nashindwa. Hata nyie mnaoposti fanyeni kunihurumia na kusema huyu dada anachonifanyia mimi. Sema kwamba sawa, nawashukuru ila msinitagi, naumia mno. Nakubali matusi yote kwa mtoto wangu na kweli na kejeli zote, ila Mungu ndo anayejua ukweli. Kama huyu dada kama huyu nimemtoa kafara yupo, naomba huyu dada aniletee basi. Kama ajafa mimi nakwambia kuna siku nitakuja kumuua mtu kwa mikono yangu hii na mimi nijiue, nipumzike na haya matusi yenu. No, maumivu ya mwanangu hajawahi kuisha, niacheni, hakuna anayejua upendo wangu kwa mtoto wangu. Nitukaneni mimi muda wote, sio mtoto wangu. Akasema hii ni temporary post naifuta. Mange Kimambi akaja kusema kwamba kwa mnaoniuliza hii clip ni ya zamani, amekomeshwa na wajanja siku hizi kaokoka. Alikaa ndani mpaka akili imemkaa sawa, sasa akapata adabu. Pole mna love, mpotezee tu huyu mbwa hana akili. Kwanza kabisa ni tasa wala hazagi, sababu kizazi chake kimejaa virus. Huyu ni Mange Kimambi anamwambia pole sana mna love, kwa sababu huyu mdada hajielewi na hana kizazi, ni tasa kwa sababu kizazi chake kimejaa virus. Mange Kimambi pia ameweza kujibu swali la kwamba hii clip inaonekana ni ya zamani kwa sababu sasa hivi amekaa jela na sasa hivi kanyoshwa na akili imekaa sawa. Anasema kwamba kwa mnaoniuliza hii clip ni ya zamani, amekomeshwa na wajanja siku hizi kaokoka, alikaa ndani mpaka akili imemkaa sawa, sasa kapata adabu. Pole mna love, mpotezee tu huyu mbwa. Kwanza ni tasa zagi sababu kizazi chake kimejaa virus. Baada ya kusema hivyo, kwa Mange Kimambi comments zimekuwa ni nyingi sana. Watu wamepata kwamba udhibitisho kwamba kumbe huyu mdada sasa hivi kashatulia kutoka kwa Mange Kimambi, kanyoshwa kwa sababu alikuwa anatukana sana kiukweli. Kwa alipelekwa Central, alikaa kule, baadaye ameshaachiwa kanyoka. Kwa hiyo hii clip inasemekana ni ya zamani, sio ya sasa hivi. Unasema kwamba Mange Kimambi, ui, nimecheka kama mjinga dada Mange eti hana kizazi kimejaa virus. Ka wewe mdada wewe. Unasema kwamba da, nimepata dhambi, nimecheka eti kizazi kimejaa virus, ila wewe dada unatufanya tupate dhambi bure. Unasema kwamba nimejua kucheka leo. Unasema kwamba yani sio fair kabisa dada Mange anavyosema huyo dada mwenzie, naumia pia hata mimi. Da, dada wa taifa, tunaomba basi tusaidie kumtetea mnalavu wetu. Unasema kwamba Mange Kimambi, yani shenzi zake kabisa huyu dada. Kuna wakati tuache utani kwenye mambo kama haya, sio vizuri kabisa, inakera na inauma. Unasema kwamba jamani, mbavu zangu mie jamani, eti kizazi chake kimejaa virus. Da, dada Mange komesha ise, komesha tena. Unasema kwamba inasikitisha kikweli, yani dada Mange, da, kila siku mna love, mna love, mna love. Jamani, miaka inazidi kuisha, lakini bado watu wanaongelea tukio la mtoto wake. Jamani, inakuwa sio poa, imeshapita ile jamani, mwacheni na maisha yake mengine yaendelee. Unasema kwamba ila alivyokuwa bonge ulikuwa ni mzuri kweli, natamani urudi kule bana Mange Kimambi. Unasema kwamba kuna ule pia uchafu wa Japan. Unasema kwamba Recho kiukweli hana akili. Unasema kwamba Mange Kimambi, yani kuna wanawake wanajisahau kabisa kama na wao pia ni wanawake. Mungu atusamee, ulimi wa unatuponza sana ise wanawake. Tunatukana, tunazihaki, tunasahau kuwa sisi pia ni wanawake, tunaenda kuwachamba wanawake wenzetu, inakuwa sio poa, haipendezi. Unasema kwamba atakuchamba shauri yako wewe Mange Kimambi, mwenzio akaposti before na after that na akashasema tumkome kumwambia rudi unene. Okay, hapo anamwambia aliyemwambia Mange Kimambi kwamba inabidi Mange Kimambi anenepe.
Unasema kwamba Mange Kimambi ni shetani kabisa huyu dada, yaani Mnalove ana makosa gani sasa? Kila siku kumuingiza tu masuala ya mtoto wake, mara alifanyeje, inakuwa sio vizuri kiukweli. Hebu mwacheni naye aweze kuishi maisha kama nyie mnavyoishi kwa raha bila kusemwa na mtu yeyote kabisa bana, mpumzisheni kwa sababu kama wewe unaishi kwa maisha bila kusemwa, hakuna mtu atakaye kusema kwa chochote, lakini pia unajikuta nawe pia una maovu yako na mabaya yako mwisho kuyafanya, lakini hakuna mtu anayekuongelea kwa mabaya, kukuambia kwamba uko hivi na hivi, imeenda karudi, watu wako kimya. Unajua zile kwa naye huyu dada sometimes mwache basi relax na maisha yake. Wasa kwamba anasemaje, pole mna, inaumiza kwa kweli, siwezi kuvaa kiatu chako dada, lakini tambua Mungu yupo nawe, atakufariji kwa sababu yeye ndio kimbilio letu. Huyu anasema kwamba we naye umezidi mambo ya kishetani kiukweli, hata mimi nimeanza kuamini Mnalove alifanya haya, maana sio kwa mambo anayoyafanya. Astaghfirullah, haya mapenzi hayampendezi Mungu. Okay, kwamba hata huyu anasema kwamba hata yeye pia ameweza kuamini kwamba Mnalove alitoa mtoto wake kafara kwa sababu mambo anayoyafanya hayampendezi Mwenyezi Mungu. Huyu anasema kwamba Mungu akutetee mpenzi, huyu ni mjinga kabisa kabisa, na atakuwa hajazaa, hana mtoto, kama alivyosema Mange Kimambi kwamba yule ni tasa, hana kizazi. Anasema kwamba kwanza pole sana Mnalove, tena pole sana, ila anakuomba mimi kama kaka yako, jua hata siku moja usijejaribu kuwaza kitu ulichokiongea kwamba kuua mtu na kisha ujiue. Kumbuka utakuwa umefanya dhambi we mwenyewe, umeua mtu pia nawe kujiua, zote hizo ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba utubu hiyo dhambi yako, nayo fikra uiondoe kabisa kichwani ya kujiua, kuua mtu na kujiua wewe mwenyewe na kuwa sio poa. Unasema kwamba shogangu mna yeye tuungane siku ukipata niite nikusaidie kumua huyu mwanamke mpumbavu kabisa, hana akili. Huyu anasema kwamba dada huyo ana uzao, mshukuru Mungu anatukana. Kwamba huyo mdada hana uzao, ashukuru Mungu anatukana, lakini angekuwa na yeye na uzao angekuja kujutia siku moja. Huyu anasema kwamba Mnalove wewe pole mna, hajui uchungu wa mtoto ndio maana anaongea sana, ila dunia tunapita, kumbuka. Sasa dada Mna, I wish nikupe moyo wangu mgumu, hukumu hii juu ya Mungu na yeye ndiye ajuaye yote. Jikaze, jikaze, funga tumbo, jikaze, yatapita tu, yatapita tu. Mwenyewe yuko kashindana. Jamani, kaandika vitu vya ajabu kabananisha, lakini anamwambia anawisha ampe moyo wa Mnalove, ampe moyo wake alionao, ampe Mnalove moyo ambao ni mgumu wa kuvumilia mambo mengi na matusi yote. Sijui una maoni gani? Weka mtandao mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.